Tumechoshwa na idara ya mahakama kwa kuwakinga walanguzi wa mihadarati. Ndio semi za waandamanaji hawa mjini Mombasa wanaolalamikia ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka unaodaiwa kutekelezwa na baadhi ya majaji mjini humu. Waliandamana hadi katika hoteli moja ambako maafisa wakuu katika idara ya mahakama wamekongamana chini ya uongozi wa Jaji Mkuu David Maraga. Kilio chao kikuu ni majaji wa mahakama ya Mombasa wanaowakinga na kushirikiana na walanguzi wakuu wa mihadarati.
Serikali wasaidie, Uhuru awasaidie hao majaji ambao ni wafisadi watolewe kazi, kuingia ambao wanafanya kazi, wanafanyia Wakenya kazi, kwa sababu watoto wetu wakiumia, hii ni kizazi kijao, hatutakuwa na Kenya tena.
Kesi zikienda haziishi. Amerika wanapelekwa wanashikwa miezi 2 hukumu. Mbona Kenya miaka 12 kesi haiishi? Majaji wana kazi gani jamani?
Jaji mkuu alivyojitokeza kunena nao, walinzi wake walimzuia kufanya hivyo, huku polisi wakiwatawanya waandamanaji hawa. Maraga alijitokeza tena baada ya waandamanaji kuondoka.
The allegation, if I got it well, is that the judiciary is covering those or is well. I don't deny that. There could be some people who are involved, the judiciary who are involved in that, just like the police who are involved. So it is something which we should face all of us jointly and deal with that.
Matumizi ya mihadarati yamekita mizizi katika eneo zima la pwani, huku maafisa wa serikali katika idara tofauti wakidaiwa kulemaza juhudi za kupiga vita mihadarati kwa kuwakinga wahusika wakuu. Ahmed Juma Bhalo, K24, saa 1.